Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa?
Safari yako hiyo ambayo hujajaza mchiriku, umeenda kupiga piga mchiriku umerudi. Nani atakusikiza nyimbo zako?
Huoni kama ishakuwa tatizo hilo? Ishakuwa tatizo. Washabiki wao watakiwa watulie.
Sasa washauri wake ndio wale wakina H Baba. Hatunikwambia tu kweli kweli kabisa, mshauri H Baba. Anakushauri nini H Baba?
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. We pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza.
Amepoa, kuna kitu kilimkuta, lilimkuta jambo.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Masozi, masozi yo yo yo. Wandia wandia na dukuduku roni. Wandia wandia oh. Kama mapenzi yangu ni mtama. Mbona kama mziki hivi? Kichwani umenikaa, hakuna wa kukutoa hadharani bila kuficha, hivi unanikomoa ya moto mahaba sio.
Bana, inakuwaje? Inakuwaje inakwenda? Bana, kama unakubali Ibra, nyosha mikono juu hivi namna hii. Bana. Bana, baadaye. Baadaye. Yeah.
Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa?
Safari yako hiyo ambayo hujajaza mchiriku, umeenda kupiga piga mchiriku umerudi. Nani atakusikiza nyimbo zako?
Huoni kama ishakuwa tatizo hilo? Ishakuwa tatizo. Washabiki wao watakiwa watulie.
Sasa washauri wake ndio wale wakina H Baba. Hatunikwambia tu kweli kweli kabisa, mshauri H Baba. Anakushauri nini H Baba?
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. We pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza.
Amepoa, kuna kitu kilimkuta, lilimkuta jambo.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.